Tunafahamu kwamba hiki ni kipindi cha usajili. Wachezaji wengi wanatoka, wachezaji wengine wanaingia. Ndani ya klabu ya Simba tunafahamu tayari mpaka sasa hivi wamewaondoa wachezaji watatu wa kigeni. Unajua tunasema kwamba wanawaondoa ni muda wote tu. Asante, asante, asante. Kwa upande wa klabu ya Simba kama ambavyo tunafahamu, alianza Agustino Okra ambaye aliusepa ndani ya klabu hiyo, lakini pia akafata Victor Akpan ambaye alipelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya EF, na baadaye kwa upande wa klabu ya Simba akaona hapana, hawezi kurejea. Akaja Mohamed Ouattara, beki kisiki huyu ambaye alianza kupata nafasi, lakini baadaye mambo yakawa magumu, naye pia akatakiwa mkono wa kwaheri. Sasa hao ni wale ambao tunasema kwamba Simba wenyewe tu wanaondoa kwa kuwavunjia mikataba. Sasa kitu kingine ni wale wachezaji ambao ni muhimu, na baadhi yao sasa wameonekana kutokuwa tayari kuweza kuongeza mkataba mpya, kuweza kutaka kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ndani ya misimu kadhaa. Ndiyo mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Bwana Sadio Kanoute unaambiwa kwamba amegomea mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba, wakati huo pia akiwapa uongozi masharti magumu ya yeye ili iwe vipi aweze kusaini kandarasi. Ni kwamba tayari uongozi uliweza kumpelekea mkataba, bwana chukua na huu hapa mshahara. Kwa upande wa Sadio Kanoute hakuwa tayari, akamwambia viongozi kwamba hapana, hayo mambo siwezi nikafanya kwa hivyo sasa, ongezeni mshahara kidogo. Kwa taarifa za ndani kuhusiana na mkataba mpya wa Sadio Kanoute ni kwamba Sadio yeye alihitaji mshahara wa dola 12,000, sawa na shilingi milioni 28 kwa mwezi. Lakini pia alihitaji dola 150,000 sawa na milioni 358 kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba walikuwa wapo tayari kutoa dola 120,000 sawa na milioni 256 pamoja na mshahara wa dola 8,500 sawa na milioni 20. Sasa kwa upande wa Sadio Kanoute hakuwa tayari kuweza kuongeza mkataba huo mpya, licha ya mkataba wa Sadio Kanoute ambao umesalia ni mkataba wa mwaka mmoja pekee. Kutokana na taarifa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Sadio Kanoute baada ya msimu wa mwaka 2023 2024 utakapomalizika, basi mkataba wake utakuwa umemalizika. Sasa kwa kuwa Simba wanahitaji kuboresha zaidi kandarasi yake, wakamwambia kwamba bwana, sisi tunakuongezea mshahara, tunakulipa milioni 16, chukua milioni 20. Kwa upande wake akahitaji mara mbili ya kile ambacho analipwa ndani ya klabu hiyo ya Simba, zaidi ya milioni 28. Swala ambalo kwa upande wa klabu ya Simba limewashinda na wamemwambia kwamba hebu tulia kwanza tuone tunafanya nini. Kwa hiyo kiungo huyu ambaye tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza ndani ya klabu ya Simba, ni kiungo tegemezi. Hasipokuwepo utaona tu kwamba leo Sadio Kanoute hayupo. Sasa mshahara ambao anauhitaji kwa upande wa klabu ya Simba wanasema kwamba ni mshahara ambao inabidi alipo yule mshambuliaji ambaye anafanya vizuri zaidi, yani kiasi cha shilingi milioni 28. Kwa upande wa Sadio Kanoute, mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho, kwa upande wa klabu ya Simba ameonyesha kutokuwa na utayari. Kwa upande wako, unadhani kwa namna ambavyo Sadio Kanoute anacheza na msaada wake ndani ya klabu hiyo ya Simba, anahitaji kiasi cha shilingi milioni 28 kama mshahara wake kwa mwezi, unadhani ni sahihi kwa kipindi hiki, au Simba waamue tu bwana mchezaji huyo amalize mkataba wake mwaka mmoja ambao umesalia na mwishowe asepe zake? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Shukran.